Hebu vuta picha na ujiulize, binadamu anaweza kufanana na mnyama aina ya kiboko? Katika hali ya kushangaza, mwanaume mwenye asili ya kizungu kutoka Afrika Kusini amefikishwa mahakamani kwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mweusi kwa madai ya kuwa wakati anafanya tukio hilo alidhani kwamba mwanamke huyo ni mnyama aina ya kiboko. Poul Hendrick mwenye umri wa miaka 77 amekamatwa siku ya Jumanne mara baada ya kupiga risasi kuelekea kwa mwanamke huyo Romokone Linar ambaye alikuwa akivua samaki na mpenzi wake mtoni. Hendrick anakabiliwa na shtaka la kujaribu kuua kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya mashtaka NPA, huku mshukiwa aliyekamatwa akidai kuwa alikuwa anawapiga risasi wanyama. Romokone mwenye umri wa miaka 38 alipata majeraha ya risasi katika mkono wake wakati mpenzi wake aliyekuwa naye akifanikiwa kuficha tukio hilo kabla ya kutoa taarifa polisi. Msemaji wa NPA Mashudu Malabi amesema kwamba mshtakiwa ndiye mmiliki wa shamba hilo lilipotokea tukio. Polisi wamesema walikuta bunduki kadhaa wakati wa kumkamata mtuhumiwa huyo. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.